Mmekula mali yake, mmekula kila kitu chake. Rudi hapa, rudi hapa. Simamisha. Leta. Wewe ni nani ulikula mali zake? Sogeza hapo. Sogeza. Fire in that name. Fire! Simama. Niambie, kwa nini mnamtesa yule baba mmemfilisi? Mmefilisi. Nani amemhubiri yule dada? Sio rafiki na mwongozo hapo. Na nimeshawazuia jamani, msije watu wasije watu peke yao. Wananitesa mimi. Aje ukimhubiri mtu uje naye. Kwa nini mnatesa maisha yake? Jibu nachokuuliza. Kwa jina la Yesu. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Fire! Kwa jina la Yesu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Kwa nini mnamtesa? Anakuambia alikuwa na duka kubwa, alikuwa na gari, nashangaa. Kama anavyosema dada yangu, makanisa nimeyamaliza makanisa yote. Nikifilisika na kanisa lingine. Sasa hivi sina hata baiskeli. Na mkishawamaliza mnakakora, nenda ndio natafuta kwa mtume. Umeishiwa eh? Ukaenda kiseki kwa chini. Wewe umevaa suruali kuliko pale. Prayer. Simama. Simama. Kwa nini mnamfilisi huyo mtoto? Simama ujibu unachokuuliza. Kwa nini mnamfilisi? Kwa nini mmemfilisi? Kuanzia leo mlichoweka mwilini Yesu anaenda kukiunguza kwa moto wa Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Asante Yahweh. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Fire! Fire! Roho ya kutawanya, roho ya kupoteza, roho ya kuibiwa, roho ya mauti, roho yoyote ile, kwa jina lenye mamlaka. Unaishikilia nyota yake, ukashikilia karama kake. Fire by blood of Jesus. Thank you Lord. Fire! Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto kila sehemu. Kwenye duka lake, kwenye gari lake mliochukua.
Tumechukua gari lake, alinunua gari tukalichukua, amejenga nyumba, hajamaliza, tumechukua kila kitu. Ana nyota kubwa ya utajiri, amejenga nyumba kubwa sana Nyamogoro, tumechukua kila kitu.
Nyumba ya shilingi ngapi mliochukua?
Sasa hivi kajenga nyumba nyesha, nyumba kajesha, lakini
Eh? Ilikuwa kama shilingi ngapi hiyo nyumba?
ina thamani kama milioni 40.
Amejenga binti huyo.
Amejenga ndio.
Mmechukuaje?
Ndio, tumesimamisha kila kitu.
Akauza.
Hapana, anaheshimu, lakini kisha imeshindikana.
Humo humo. Alikuwa na gari nasikia.
Ndio, alikuwa na gari krauni, aliuza mwenyewe.
Hebu mwachie simamisha watu. Simama wenyewe. Simama kwa. Simama moja.
Ndio.
Simama. Simama moja. Simama. Sasa ujinga. Piga magoti. Piga magoti. Sasa ujinga. Kwa nini mnachukua mali zake? Amka ukae. Sasa watu muondoke. Simama ukae. Kaa. Kwa nini mnachukua mali yake? Kwa nini mnamtesa yule binti? Nijibu, kwa nini mnamtesa? Kwa nini
Hatutaki ona kitu chochote.
hataki hapa chochote?
Hatutaki.
Hiyo gari aliuza shilingi ngapi?
Hiyo gari nilinunua milioni 15 na 500,000. Akaiuza. Akaiuza milioni 9.
Shilingi ngapi ameuza?
Hiyo hela kwanza tajui tulizichukua hela zake. Ana nyota kubwa sana huyu dada, anapata hela lakini tumechukua.
Na duka lake mlifilisije?
Duka lake tuliharibu. Kwanza alikuwa pati wateja, alikuwa na duka la vipodozi, alikuwa anauza shilingi 7,000 na duka kubwa, duka lilikuwa la milioni 5.
Na duka lilikuwa la shilingi ngapi mtaji? Akauza, anauza shilingi 700.
Tumeharibu 7,000.
Mkalimaliza.
7,000 ndio. Tunaharibu mahusiano yake, kila kitu tunaharibu.
Na akipata mtu akumuoa.
Tunaharibu. Anapata watu wazuri wa kumsapoti. Anakutana na wanaume wenye wazuri wa kumsapoti. Lakini tunaenda tunaharibu kila kitu. Hata juzi alikuwa anapata mwanaume mwingine, alikuwa anaanza kumhudumia kila kitu.
Lakini
Tumeharibu.
Hivi hivi.
Kosa mlilofanya kumruhusu kuja anaenda pabaya.
Na hiki kidole hivi vidole.
Kuja.
Hivi vidole hivi. Hivi vidole.
Kosa mlilofanya katika maeneo hii, ondoka. Na mwachie kila kitu chake aanze maisha mapya. Bye bye. Asante Yesu. Mwamshe mwana wa watu maskini. Mshangilie Kristo. Binti, sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline.
Ndio.
Umetokea wapi?
Nimetokea Nyamhongolo nyumbani kwangu.
Fungua macho niangalie. Niangalie mimi. Niangalie. In Jesus name. Umetokea wapi?
Nimetokea Nyamhongolo, jirani na stendi mpya ndo nyumbani kwangu. Nimejenga huko.
Haya, chukua eleni yako, sema asante Yesu, simama kanisani mtumikie Mungu. Mpe eleni yake.
Asante Yesu.
Shangilie Kristo. Wana wa Mungu mbarikiwe na hapa. Mbarikiwe na huku. Na hapa mbarikiwe. Na hapo mbarikiwe. Na hapo mbarikiwe. Na huko mbarikiwe. Na huko nyuma mbarikiwe. Kwa jina la Yesu. Emmanuel.